Watu wengi wanafikiri biashara ya matunda ni njia rahisi ya kupiga pesa kwa haraka. Wananunua matunda, wanayapanga na wanategemea wateja kumiminika. Lakini ukweli ni mchungu, na hii ni kuwa asilimia karibu 90 ya wanaoanza biashara matunda wanafilisika vibaya mno ndani ya miezi michache tu tangu waanze biashara. Wanaishia na hasara na ndoo zilizojaa matunda ambayo yameoza. Na leo nitakupa sababu halisi kwa nini hili linatokea na jinsi wewe utakavyoepuka kuwa mmoja wa hao wafanyabiashara wa matunda. Sasa hebu tafakari, uwekezaji wako wote unapotea na kugeuka kuwa majivu kwa sababu hakuna anayenunua matunda yako. Hii kwa kweli inauma sana, au sivyo? Sasa vipi kama nitakwambia kuna kanuni au siri ambayo ni mfumo wa hatua 4 ambao ni kama ndio njia ya siri ya kugeuza biashara yako kutoka kuwa na hasara na kuwa mashine ya kutengeneza pesa. Na katika video hii sitakupa nadharia za uongo. Nitakupa ramani kamili hatua kwa hatua ambayo itakufanya uuze matunda yako kwa faida ya kichizi. Hata kama unaanza na mtaji mdogo sana, lazima utazame hii video uone mafanikio unayoweza kupata. Sasa kwa nini wengi wanachemsha? Hizi ndio sababu zinazofanya 90% ya hawa wafanya biashara, biashara zao zinakufa. Kabla hujatengeneza pesa, ni lazima ujue sababu inayoua biashara nyingi. Kuona tu watu wamejaza matunda barabarani haimaanishi wanatengeneza faida. Wengi wao wanakufa njaa kimya kimya. Kosa la kwanza wanalofanya ni kuwa hawafanyi kazi ya ziada. Wanaingia kwenye biashara kwa kufuata mkumbo. Wanamuona mtu anauza matikiti na wanafikiri, hii ni biashara rahisi sana. Wanasahau kuuliza, je, watu hapa wanataka matikiti kweli? Kuna wauzaji milioni ngapi hapa wa matikiti? Hii ni sawa na kuingia kwenye vita bila hata kuwa na silaha. Of course lazima utashindwa. Kosa la pili, wanadharau ushindani. Kila kona kuna muuza matunda. Wengi wanafikiri kuwa na matunda mazuri peke yake inatosha. Mshindani wako anaweza kuwa na bei poa, anaweza kuwa na ni mcheshi, au anafanya kitu kimoja kidogo cha ziada ambapo kinawavutia wateja. Usipokuwa na mkakati wa kuwa tofauti, utakuwa unapiga kelele lakini hakuna anayekusikiliza. Kosa la tatu, matunda yanaoza. Kila tunda moja ambalo halijanunuliwa, mwisho wa siku pesa uliyoitumia inakuwa kama umeitupa chooni. Matunda ni bomu la muda linalotegwa. Wengi wanaishia kuuza kwa hasara ili wasitupe, na hiyo inaua mtaji taratibu. Lakini wewe utafanya makosa haya? Sasa hebu tuangalie mbinu mbalimbali ambazo unaweza ukatumia ili ufanikiwe kwenye biashara ya matunda. Namba 1 ni kutawala soko. Hii ndio hatua muhimu kuliko zote. Ukikosea hapa, umemaliza. Achana na kubahatisha, huu ni wakati wa kujua. Utafiti wa soko sio jambo la wasomi. Ni wewe mwenyewe tu kufungua macho yako. Sasa ngoja nikueleze jinsi ya kufanya huo utawala wa soko. Moja, jinsi unavyopata wateja. Wateja hawaji kwako, wewe ndio unatakiwa uwafuate.
Angalia eneo lako. Wapi watu wanakusanyika? Wapi kuna maofisi? Wapi kuna shule? Wapi kuna hospitali? Vituo vya basi na kadhalika. Hilo ndio eneo lako la uwindaji. Kila eneo lina mahitaji yake ya kipekee. Wafanyakazi wa ofisini wanataka fruit salad zilizokatwa tayari. Wazazi karibu na shule wanataka ndizi na machungwa kwa ajili ya watoto wao. Wagonjwa hospitalini wanataka papai na matikiti maji. Acha kuuza kitu ambacho wewe unakitaka na anza kuuza kitu ambacho wao wateja wanahitaji. Namba 2 ni jinsi ya kufahamu wanachotaka wateja. Unataka kujua siri? Waulize wateja. Usiwe na aibu. Nenda kwenye hayo maeneo na zungumza na hao wateja. Waulize, samahani, ni matunda gani mngependa kuona yanauzwa hapa kila siku? Majibu yao ndio itakuwa dhahabu. Yatakupa ramani ya hazina badala ya kuzunguka gizani. Jifunze misimu ya matunda. Huwezi kuuza maembe wakati si msimu wake na kutarajia kutengeneza pesa. Hiyo ni sawasawa na kuwa kichaa. Namba 3 ni mbinu ya kuwasoma washindani wako wa biashara. Mshindani wako sio adui, ni kitabu chako cha ziada. Nenda kawatembelee. Angalia wanachouza, bei zao zikoje, eneo lao ni safi au sio safi. Je, wanatabasamu au wamenuna? Tafuta udhaifu wao. Je, wewe unaweza kuwa msafi zaidi? Je, unaweza kutoa huduma ya kupeleka oda? Hapo ndipo unapopata nafasi yako ya kung'aa na kuwapora wateja wao wote. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kupata matunda bora na kwa bei nafuu au ya kutupa. Sawa, umeshajua unataka kuuza nini na wapi. Sasa utayapata wapi hayo matunda? Hivi au hii ndiyo siri ya kupata faida kubwa. Kwanza, tafuta chanzo cha bidhaa za matunda. Kuna njia kuu mbili za kufahamu chanzo kizuri cha matunda. Ya kwanza ni moja kwa moja shambani. Hii ndio njia ambayo ni ya muhimu sana na yenye kuweza kupa faida na matunda fresh na kwa bei ya chini kabisa. Kama unaweza, nenda vijijini. Jenga uhusiano na wakulima, watakupa matunda bora kwa bei ambayo itawashangaza washindani wako. Mbili, nenda kwenye masoko ya jumla. Hii ndiyo njia ya haraka kwa wanaoanza, lakini kuna siri. Lazima uwahi alfajiri na mapema sana. Hapo ndipo hazina halisi inapopatikana kabla haijachukuliwa na wengine. Fanya urafiki na wauzaji wakubwa, watakutinzia mizigo bora. Tatu, ni sanaa ya kuchagua kama bingwa. Usikurupuke, chunguza kila tunda. Wateja wananunua kwa macho kwanza. Matunda yanayong'aa na kuvutia ndiyo yanayouzika. Chagua matunda yaliyoiva kiasi, yasiwe mabichi sana wala yasiwe yameiva mno. Fikiria kama mwekezaji, sio tu muuzaji. Sasa hebu tuangalie kugeuza thamani ya bidhaa ya matunda. Wauzaji wa kawaida wanauza tunda kama lilivyo. Lakini sisi hatuko hapa kuwa wa kawaida. Tuko hapa kutawala. Tunageuza bidhaa ya tunda kuwa kitu cha ajabu. Sasa hebu nisikilize kwa makini. Namba 1, anza na usafi na mpangilio. Hili halina mjadala.
Eneo lazima liwe safi kiasi kwamba unaweza kula juu yake. Osha matunda yako, yapange kwa rangi. Mteja akiona usafi anakuamini mara moja na yuko tayari kulipa zaidi. Namba 2, ongeza thamani. Acha kuuza papai zima peke yake. Hiyo ni kwa walioshindwa. Tengeneza fruit salad za kufa mtu. Kata matunda mchanganyiko, weka kwenye vibakuli ambavyo ni safi na ufunike vizuri. Hii inageuza faida ya kawaida kuwa faida kubwa sana. Watu wako tayari kulipia urahisi huu. Tengeneza juisi fresh papo hapo. Kama una uwezo, wekeza kwenye blender. Hakuna kinachoweza kushindana na juisi ambayo imetengenezwa mbele ya macho ya mteja. Ni sumaku ya pesa. Ufungashaji wa kishua. Hii ndio inatofautisha anayecheza na mabingwa. Acha kutumia mifuko ya plastiki ya hovyo kuweka matunda yako. Wekeza kidogo kwenye vifungashio ambavyo ni nadhifu. Vijisahani, vikombe vya kisasa. Ufungashaji mzuri unamfanya mteja ahisi anapata kitu cha thamani na yuko tayari kulipa bei yako bila kuhoji. Sasa hebu tuangalie jinsi ya kupanga bei za matunda. Umefanya kila kitu sawa. Sasa ni wakati wa kuvuna, yaani huu ni wakati wa pesa. Sasa unafanyaje kwenye kupanga bei za matunda? Sasa namba 1 ni jinsi ya kupanga bei kama vile ni mtaalamu. Na hivi tunafanya kama inavyofuata. Kwanza, jumlisha gharama zako zote zinazohusiana na matunda. Kwa maana kuwa bei ya kununua matunda ambapo ni pamoja na nauli, vifungashio na hata kiasi kidogo kwa ajili ya gharama nyingine mbalimbali na hata matunda ambayo yameharibika. Kila kitu weka hapo. 2, weka faida yako ya ushindi. Baada ya kupata gharama, ongeza asilimia fulani unayotaka. Kwa fruit salad na juisi unaweza kuweka faida kubwa zaidi kwa sababu umetoa thamani ya ziada. Chungulia bei za washindani wako wa biashara ya matunda. Bei yako isiwe mbali sana na wao. Isipokuwa kama unatoa kitu cha thamani zaidi ambacho kinahalalisha bei zako kuwa juu. Mbinu za mauzo na huduma kwa wateja. Bidhaa haijiuzi yenyewe. Wewe ndio muuzaji. Huduma ya kifalme kwa wateja ndio inayoleta tija. Hii ndio silaha kubwa kwako. Sasa hebu nisikilize. 1, tabasamu. Weka utaratibu wa kuwasalimia wateja wako na wape ofa. Mfanye kila mteja ajihisi yeye ndio mtu wa muhimu zaidi hapa duniani. Atarudi na atawaleta marafiki zake wote. 2, tumia simu yako kama silaha. Simu yako sio kuangalia picha tu. Fungua grupu la WhatsApp la wateja. Kila asubuhi piga picha za matunda yako yakiwa yamepangwa vizuri na utume kwenye grupu. 3, anza kutoa huduma za kupeleka oda maofisini. Hii itakufanya uuze mara mbili zaidi. 4, wawinde wateja wakubwa. Usitegemee wateja wadogo tu. Nenda kwenye migahawa, mahoteli na hata ofisini. Waambie unawasambazia matunda. Ukipata mteja mmoja tu mkubwa, umeshinda. Utakuwa na uhakika wa mauzo kila siku. Tumeona pamoja. Kufanikiwa kwenye biashara ya matunda sio bahati, ila ni mfumo. Sasa mfumo nilioeleza ni kama ufuatavyo. Kwanza ni Tawala soko lako. Pili, pata bidhaa kwa bei ya haki, yaani bei nafuu. Tatu, ongeza thamani ya matunda yako kama mwendawazimu vile. Na nne, washa injini ya mauzo na ufanye wateja wakupende. Kwa kweli fursa katika biashara hii ya matunda ni kubwa mno, lakini inahitaji akili na nguvu. Usiogope kuuza kidogo, anza na aina moja ya tunda. Anza na eneo lako, jifunze na ukue. Kila biashara kubwa unayoiona leo ilianza na hatua moja ndogo. Kwa kumalizia, nina wito. Sasa ni zamu yako na nakupa changamoto. Ni jambo gani moja kutoka kwenye video hii ambalo utaanza kulifanyia kazi wiki hii kama inawezekana? Yaani haya mambo nilioongelea kuhusu biashara ya matunda. Ni jambo lipi ambalo unafikiri unaweza ukaanza nalo katika kufanya biashara ya matunda? Niandikie kwenye sehemu ya maoni yako hapo chini. Huwa ninasoma kila maoni. Kama umejifunza kitu, basi bonyeza hiyo batani na pia mtumie rafiki yako hii video ili aweze kuelewa jinsi ya kutengeneza pesa. Lakini muhimu zaidi, subscribe kwenye channel yetu kwa kubonyeza subscribe kwanza, alafu pia bonyeza hiyo kengele, kwa sababu kwenye video ijayo tutafanya kitu bora zaidi. Asante, tukutane kwenye video ijayo.